Funga mdomo wako nakwambia. Kutamka maneno yako ya hovyo hovyo. Wewe unafikiri mimi sina uchungu na nyumba hii? Au unalopoka lopoka tu?
Yaani jahazi linazama na mimi nifunge mdomo. Eh?
Jahazi lipi?
Akili zako. Kila wakati una akili za, yaani sometimes sijui nisemaje wewe. Kulikuwa na pikipiki mbili. Bajaji mbili. Na ulivyokuwa na kichwa cha popo, mahesabu watu unawaambiwa kuletea wapi ba? Maana una sifa wewe. Unapiga simu tu, halo, mahesabu niletee huku kwa Mangi. Sasa ukiletewa basi bora utumie akili. Piga 2 3 4, kingine ulete mke wako aweke. Unachokifanya wewe zote unasapua huko. Una kazi ya kugawia watu, unajifanya doni. Ah, kiko wapi? Umebaki na nini hapo ulipo? Hatuna bajaji, hatuna pikipiki. Sasa hivi hata unapotaka kwenda sehemu unapiga mzakano, unarudi hapa miguu imekupauka.
Wewe kweli akili huna. Bajaji iko wapi? Pikipiki iko wapi? Hesabu ya bajaji mimi nakumbuka nimechukua wiki hii moja. Kuanzia pale muda wote ule. Wewe si ndo unasifiwa huko? Mama shughuli huyo. Mama shughuli, kazi yako ukaenda huko unatunza watu mikabati, sijui misofa, sijui midude gani, kazi yako unasifika watu mama shughuli huko. Leo bajaji iko wapi? Nani iko wapi? Acha kulopoka lopoka mambo yako wewe.
Kwa hiyo mimi naongea mambo ya ovyo ovyo, si ndio? Sasa kati ya mimi na wewe, nani anaongea maneno ya ovyo ovyo? Au nani mwenye akili za ovyo? Mwenzetu mwenye maneno mazuri.
Nini?
Kamata. Nini mimi ni ya chini? Unaniuliza mimi, macho huoni? Una macho wewe?
Hebu lete hapa.
Hodi.
Karibu.
Oh, asante. Asante dada. Habari za saizi?
Salama za kwako.
Njema kabisa. Kwa majina, asante, ni hapa tunaishia.
Karibu. Nikusaidie nini?
Mi kwa majina naitwa Mr. Ayubu, ni wakala kutoka katika kampuni ya udalali kwa ajili ya kunadisha nyumba za watu na biashara nyingine. Lakini maudhui hapa ya kuja mimi ni kwa ajili ya wewe uweze kunisainia barua hii niliyokuja nayo. Sijui wewe ndio mhusika wa hapa?
Mimi ndo mama mwenye nyumba hapa.
Aha, okay, asante sana kufahamu. Naomba tafadhali uweze kunisainia hapa juu, utasaini wewe kama mama mwenye nyumba, alafu hapa utasaini kwa niaba ya Mr. wako.
Lakini kwani hamna njia yote ambayo unaweza kutusaidia tofauti na hii?
Hapana. Hakuna njia nyingine ya kuweza kukusaidia kwa sababu sisi ni mawakala tu. Tunapewa kazi na benki kwa ajili ya kuweza kuja kunadi nyumba zenu. Kwa hiyo hapo dadangu, sina njia nyingine ya kuweza kukusaidia. Tafadhali sana. Naomba tu ungenisaidia ukaweza kusaini hapa ili kusudi na mimi niweze kuendelea na shughuli nyingine. Tusaini hapa. Asante sana. Shukrani, Mungu akubariki sana. Hii ni barua yako. Haya, asante sana dada.
Sasa ninafanyaje mke wangu katika hili?
Kwa hiyo unataka nifunue mdomo wangu au niendelee kuufumba?
Kwa hili wewe fungua tu mdomo.
Sasa iko hivi. Hapo ulipo kwenye kiakiba chako. Kama una kiakiba cha 100,000, kama cha 500,000, 800,000, kama una akiba ya milioni. Kwa sababu wewe ni mtaalamu sana kucheza kamari, mambo ya kubeti beti. Na ni hodari wa kunywa pombe na kwenda kuwanunulia watu. Hivi ukitoka hapa, chukua kile kiakiba chako, nenda kacheze kamari zako.
Na mimi mtaalamu wa kutunza mama shughuli, mama la mama, mama funga mtaa. Leo tena leo imekuwa ni siku nzuri. Shoga yangu ana send off. Upo ndevu? Nataka nikatunze. Nikamtunze mimi jamani. Nihakikishe namtunza mpaka mwiko wangu wa kusongea ugali. Wewe kaendelea na shughuli zako na sitaki uniulize chochote. Puzi mmoja wewe.
Puzi mkubwa we. Mdudu wa kienyeji we.
Mume wangu, ufanya nini hapa?
Madrasa bwana, watoto.
Msubiri
Unajua watoto sasa bila kuwachapa Qur'an haikai. Sasa kati nainua fimbo ndo kakaa imenigusa hiyo.
na hujaacha mambo yako. Acha.
Kuchapa muhimu kwa sababu Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
kachapa ndio maana Qur'an imekaa. Sasa usipomchapa mwanafunzi mwisho siku ndo anauliza kafundishwa na Ustaz nani? Ustaz Naso. Bora baba yake alivyokuwepo bwana, Qur'an ishapotea. Hamna kitu. Elimu imeondoka pale.
Hivi mume wangu, vipi sasa hivi? Ada wanafunzi sio kama mwanzo, hawakusumbui?
Kiukweli mke wangu swala la ada limekuwa changamoto kidogo. Kwa sababu kwa wale watoto wa 150 niliokuwa nao wale wametoa tu robo. Kwa hiyo nusu robo yao mimi nafikiri ndani ya mwisho wa mwezi huu wanaweza kumalizia.
Mashallah. Inshallah.
Wale muhimu ni dua tu na kufanya subra.
Ni kweli. Inshallah usijali mume wangu, Allah ataleta rehema zake.
Amin.
Atatoa.
Shukuru Mungu. Afu mke wangu, ile dua nimekufundisha, kwa nini kila nikwambia usome unakuwa sasa hivi haina ikai kabisa kichwani?
Hamna, naisoma, sema tu nimesahau.
Shauri yako, mimi nikifa utafeli. Shauri yako.
Inshallah utakufa.
Wewe una mambo mengi. Ashakufa wapi bwana? Kila muosha naye uoshwa.
Hamna bana. Alafu hayani nikupikie nini?
Mimi leo tumekasema tusishibe sana. Kwa hiyo mimi leo nikipata tende na maziwa inshallah nadhani kwa leo itakuwa inatosha.
Utakuja kunililia njaa wewe mchana yoyote.
Amna. Niko sawa kwa kweli. Itanitosha.
Haya basi sasa mimi nikakuandalia.
Inshallah. Mke wangu, hilo linawezekana. Ila muhimu subra.
Unajua mume wangu, tatizo sio kuwa na subira. Tatizo unataka ndugu zangu mimi wanichukuliaje? Unataka mimi nitengwe na ndugu zangu?
Hapana, ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu ndugu zako wewe ndio ndugu zangu mimi. Kwa hiyo hao ni ndugu zetu sote. Kwa hiyo muhimu naona subira ndio inahitajika. Kila kitu kitaenda sawa.
Sawa.
Shukuru.
Karibu Pita. Dada, salamu alaikum. Shemeji, karibu.
Asalamu alaykum bwana. Karibu. Karibu sana mwana.
Karibuni. Mwanangu, subiri nichukue kwanza mizigo yangu. Karibuni shemeji. Naona hoi.
Karibu sana bwana.
Asante.
Dadangu, naona umezidi kupendeza tu.
Kupendeza CV yangu. Naona na wewe unazidi kunenepeana tu kwa mawaidha ya shemeji yangu.
Mke wangu. Yaani wewe muda mwingine unakuwa mdomo wako kama bata vile. Unaalisha tu.
Kuna maneno na kuna sehemu ya kusema maneno kama hayo.
Kwa hiyo unataka nikaongelee wapi? Kaburini? Au unataka nikaongee ndotoni? Hapo penyewe sikuta alikuwa anapewa mawaidha. Shoga yangu, hem twende ukanipe yako ya rohoni. Maana ninajua utakuwa nayo mengi. Twende shoga yangu. Twende shoga yangu.
Mume wangu, naomba niende nikaongee na dada mara moja.
Sasa unaona mwenzio kabla ya kutoka anaomba ruhusa, wewe unajipangia naye. Wewe twende nikapate ya rohoni, ukapate ya rohoni na
Kwa hiyo na wewe unataka kuagwa. Wewe ukiendaga kwenye hizo kamari zako unaniagaga?
mwangalie.
Au ndo unatafuta kiki?
Tafute kiki wapi? Mwangalie. Kope kama nadigade za baskeli ba.
Hebu achana usije ukanivuruga mimi ukaniharibia siku. Nitachafua hali ya hewa sasa hivi, wewe jishaue tu.
Dada, tumlani ibilisi twende.
Ibilisi sio kumlani dada. Huyo unatoka naye ndio ibilisi mwenyewe shemeji. Shenzi kabisa.
Ndiyo bwana. Karibu sana bwana.
Asante.
Ndiyo maana naona na mizigo na nini, nikasema kuna tatizo gani tena?
Kaka Sefu hajakupa taarifa zangu.
Kasefu? Hapana, sijaongea naye.
Yule kaka yetu. Ila wakati mwingine sio vibaya kama mpuuzi tu. Mimi nimempigia simu yeye kumtaarifu tukio langu zima. Na sio lazima tena na mimi nije nikupigie tena wewe simu kwamba bwana yeye nakuja huko, kwa sababu nilishaongea naye kama nilimpa tu taarifa. Lakini kwako wewe sio lazima kwamba wakati nakuja hapa mimi nikupigie simu.
Hii kwa sio kosa na wala sijamaanisha hivyo vibaya, ila tu nataka sababu umenishtusha naona mizigo na nini na shemeji nikaona vipi, labda kuna tatizo limetokea, ndio maana nikahoji hilo.
Kuanzia sasa yale mabegi uliona mkeo kabeba yale kuyapeleka ndani. Mimi na mke wangu rasmi tumekuja kuishi hapa.
Yaani umekuja kuishi hapa?
Sasa unastuka hii kwako hapa wewe? Hii nyumba si yetu sote, mali ya urithi. Sasa unastuka kwamba nakuja kuishi hapa? Wewe umechangia kuinua tofali hapa?
Sijamaanisha hilo.
Ila hata hivyo mwenzangu una moyo. Mimi nisingeweza kabisa. Unajua una moyo kipekee yako.
Unafikiri dadangu nitafanyaje? Wewe kweli unaweza. Siwezi kukataa. Unaweza ukafanya hivyo. Lakini mimi nampenda sana mume wangu. Nampenda mno. Kwa hiyo inabidi tu niwe na subira. Sina jinsi. Alafu muda wa swala ushafika. Nafikiri tungeenda kuswali kwanza. Alafu tutaendelea kuongea baadaye.
Mimi siwezi kwenda kuswali. Kama kuswali niisha swali sana sana mpaka magoti akaniuma. Lakini kwa sasa angalia kwanza upepo unaendaje. Yaani na issue nyingi za kufanya hapa katikati. Nazipige kwanza, baadaye nitakaa nitajifikiria niendelee kuswali au vipi. Lakini kwa sasa sha swali sana.
Naona zana. Watu wengine msikitini kwanza, tukirudi tutakuja kulizungumza hili jambo likimapana.
Sikiliza, sikiliza. Kama password ya kuingia nyumba hii ni adhana na kwenda huko msikitini, mimi utanikuta. We nenda. Maana hata nikienda huko msikitini siwezi kufanya chochote hapa, kichwa changu chote kimevurugika. We nenda tu, utanikuta.
Inshallah. Mimi ni wahi mara moja nitakukuta.
Utanikuta, ndio maana nakwambia sasa hivi, kuanzia sasa hivi mimi nipo hapa. We nenda huko msikitini, ukirudi utanikuta.
Lakini dada, unajua swala ni faradhi eh? Haina udhuru. Udhuru wetu sisi ni mmoja tu, kipindi chetu kile cha hedhi basi.
Wewe usije ukaniharibia siku na wewe.
Basi dadangu nisamehe. Basi baadaye.
Na mambo yangu hapa natafakari.
Kazi ipo. Mume wangu.
Naam mke wangu.
Unaenda kuswali?
Mimi naingia masjidi. Wote tutaswali ndani au tunaondoka wote?
Si unajua vizuri zaidi mtu atakiwa kuswali ndani, ushasahau.
Basi inshallah. Mimi na wewe msikitini.
Haya, nakupenda mume wangu.
Na wewe pia.
Haya.
Nakupenda pia. Halo, Mke Magoso mie.
Kaka, mimi yule bwana ameongea maneno mengi sana, ila mimi nimemdharau. Nikaona hilo sio tatizo. Ila mimi nimeona la msingi kaka Magoso aje kuishi na wewe. Naona mambo mengi yatakwenda kwa sababu nyinyi watu wakubwa, kila kitu kitaenda sawa.
We tatizo hujui liko wapi. Tatizo liko kwa yule shemeji yako, yule mke wa kaka yako. Yaani ni mwanamke mmoja hatari sana. Yaani mimi nikimwangalia yule mwanamke, nikimwangalia tu kakaa kiugomvi ugomvi, yani uko mtu wa shari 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 shari. Sasa mimi ninachokuomba wewe, jaribu kuwa mvumilivu. Nyinyi endeleeni kuishi na ndugu yako wote pale nyumbani. Nafikiri siku za mbeleni huko kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa kaka, kwa yale ulizungumza, ndio maana mimi nikaona ni bora ili kuliepusha hili, yule bwana akaja kuishi kwako, kwa sababu nyinyi ni watu wazima, mkikaa pamoja nafikiri kila kitu kitaenda sawa.
Allahu akbar. Ndugu wangu Naso, swala la Magoso kuja kuishi hapa nyumbani, hapana. Yule mtu mimi siwezi kuishi naye hapa nyumbani. Unajua ni kwa sababu gani? Ni bora nyinyi wawili wadogo zangu mkakaa wote pamoja mkaishi pale nyumbani kulikoni Magoso kuja kuishi hapa. Hebu fikiria, leo hii mimi nikigombana na Magoso, wewe utaweza kutusuluhisha? Au mimi nikigombana na wewe, Magoso ataweza kutusuluhisha? Sasa inabidi nyinyi mkae pamoja ili kama kutatokea itilafu yoyote, kutokuelewana, basi mimi kaka yenu sasa nawasuluhisha. Ushauri wangu, endelea kuwa mtu mwenye subira, ishi na shemeji yako vizuri, ishi na kakako vizuri, ishi na mke wako vizuri, lakini kubwa kuliko inabidi umkabidhi Allah, yeye ndio kila kitu. Najitahidi sana kuomba dua.
Sawa.
Sawa mdogo wangu?
Tupo pamoja.
Basi inshallah.
Inshallah. Naam.
Aha.
Naona umekuja na bashasha walau una ujumbe.
Ah, kabisa.
Ndio.
Naona madrasa wanafunzi wapo wa kutosha. Yaani hii inanikumbusha kama kipindi kile cha marehemu baba akiwa mwenyewe yupo katika madrasa.
Ah, hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watoto ni wengi tena mpaka inafikia kipindi watu wanazungumza kwamba marehemu baba alifanya jambo zuri sana kunifundisha mimi Qur'an na nikalianza jambo hili kwa mapema.
Ila katika hilo, yani sio kwamba watu labda wanavyosema hivyo kwamba ukajiona wewe ndio bora sana kuliko sisi.
Ah, kaka sikumaanisha hivyo. La hasha. Wala sivyo hivyo kabisa. Kumbuka nyinyi mtakuwa kwa bora na mtabaki kwa bora kama kaka. Mimi nitakuwa nyuma yenu. Wala siwezi mimi kuwa bora kwa nyinyi kaka zangu, nitazidi kuwaheshimu milele.
Ah, hilo kama unalitambua basi libaki hivyo kwenye akili yako, maana usije ukameza sifa za watu wanapozungumza kwamba bwana Nasoro wewe unafua kama mzee wako sijui kwa sababu hivi wewe ndio madrasa hapa ndio ustazi, ukajiona wewe una thamani kubwa kuliko sisi kaka zako. Hicho kitu kwenye akili yako futa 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 kabisa.
Hapana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sitaweza kufa hivyo.
Sawa sawa. Na kwa wastani hapa kwa mwezi inapatikana kiasi gani ada?
Utaratibu wa ada vijana wanajitahidi. Wanajitahidi, wanatoa, wanaojaliwa wanatoa, wasiotoa ndio hivyo tunaenda nao hivyo, maana tukisema tulazimishe sana ada tutakosa watoto.
Kwa mwezi kwa wastani inapatikana shilingi ngapi?
Kuna ya 70 hivi ikosekana, patikana kwa uwezo wa Allah.
Kwa uwezo wa Allah. Naulizia wazazi kwa watoto hawa waliojaa humu, kwa mwezi inapatikana kiasi gani?
Kwa walau kwa 50,000 mpaka 70 inapatikana.
Sasa juu ya hilo sasa, kaa ukijua kwamba sasa hilo swala la ada sio ya peke yako. Swala la ada kaa ukijua Kama inapatikana 70, yani nataka ukae ulifikirie, upange utaratibu, yani hizo hesabu zinazopatikana, nikija uje kunipa jibu lililokuwa sahihi. Bwana, kwa mwezi inapatikana kiasi kadhaa, kwa sababu hiyo pesa inayopatikana hapo ya mwezi sio ya kwako peke yako. Hii madrasa ni ya kwetu sote. Sasa sio kwa sababu wewe uko hapa ukajua hiyo pesa na nini ya kwako peke yako. Nikija nipate hilo jibu lililokuwa sawa sawa.
Naona leo wadogo zangu wote mmekuja kunitembelea kaka yenu.
Naam. Naam.
Hivi ndio inavyotakiwa jamani.
Sasa kaka, ujio wangu inawezekana nikawa nipo tofauti na huyu mheshimiwa. Swala langu kubwa linaloleta kwamba vipi ushaniunga kwenye kamati ya msikiti?
Unajua bwana mdogo, hili swala sio jepesi kama unavyofikiria. Usione wale watu waliokaa kwenye kamati ya msikiti ukaona kama watu tu fulani fulani. Ile kamati ya msikiti imechaguliwa kwa vigezo maalum kabisa. Wale ni watu ambao wasomi wenye elimu yao. Sasa wewe ni kuunganishe pale kivipi?
Yaani hapo kaka, ikifikia kuna kujue inaanza kuniumiza kichwa na unanikorofisha. Unapoanza kuwajiskasi watu wengine kuacha kunifikiria mimi ndugu yako, yani hapo mimi nina mashaka sana. Wewe unaanzaje kuwafikiria hao watu waumini sijui wamenani wana elimu zao? Elimu gani? Elimu katika mali ya mtu? Mimi nazungumzia umeshaniunga katika kamati kwa sababu ule msikiti ni mali yetu sisi. Msikiti kajenga baba mzee Makwega.
Kaka Magoso, kuna mambo mengine unazungumza kidogo lazima unifikirie mbali. Kaka Magoso, wewe hujawahi kuingia msikitini hata siku moja. Sasa leo sisi tunaanzaje kukuunganisha wewe kwenye kamati?
Sasa niungeni na ndo msikitini ndo naingia sasa. Kwa sababu mimi nikiingia sio mgeni. Mimi si nimeingia kwenye mali yangu.
Magoso, wewe unakumbuka kabisa hapa uliondoka wewe ukiwa mdogo. Shangazi alikuchukua kaenda kuishi na wewe huko Mbekenyela huko. Eh? Alafu shangazi mwenyewe hajui lolote masuala ya dini, yani yeye na dini tofauti. Na nasikia alikudekeza kweli kweli hata madrasa kukupeleka.
Tena huyo mtu uliyemtaja ni mtu muhimu sana.
Wewe shangazi.
Shangazi mama Msinune, hii taarifa nimeanza kumwambia hapo. Hivi ninachozungumza na nyinyi hapa, yupo njiani anakuja. Kwanza kosa mlofanya kubadilisha jina msikiti. Msikiti wa Makwega. Mkakaa mkashauriana kwa mipango pango yenu hiyo, eti majumui majumui. Nimemshushia taarifa huko, anakuja. Sasa mtaona kama hajasoma au amesoma. Halafu mimi kuingia katika mali yangu haihitaji mimi nidiskasiwe tena kwamba nyinyi mwaogope waumini. Au nyinyi mshawauzia waumini wa msikiti.
Hilo swala la kubadilisha jina, tumebadilisha jina kwa sababu msikiti ni wa waumini wote, alafu upate kutambulikwa na serikali kwa sababu tumeenda kuusajili.
Jina la Makwega serikali halitaki. Nyie vipi bwana, kama mmepiga hela, hiyo hela itakutoeni puani. Kila mtu itamchewa fye. Mtaitoa hela ya watu mnaouzia waumini wenu wakawa wapiga changa, hilo sasa changa linakuja linakwambiaje limebadilika.
Hebu fikiria mzee nani baba alipopigana na sisi kupambana mpaka tunapata elimu hii ya dini. Mpaka watu sasa wanatukubali jinsi tunavyosimamia msikiti aliojenga marehemu baba.
Sasa nimepata kitu. Kwa maana hiyo nyinyi mnataka kuonyesha hiyo kwamba mlikaa madrasa mkasoma, hiyo elimu yenu hiyo inanitoa mimi kwenye mali zangu, si ndio? Si ndio maana yake mnaunganisha watu wengine, mnaomba ukoo. Nyinyi mnaomba udugu kwa watu wengine ambao hamuhusiani nao. Tunalimaliza ili jambo kweupe. Ili jambo tunalimaliza kweupe. Msikiti, madrasa ile babu, nyumba unaoishi wewe hapa, ile tunaotoka kule tunavitia sokoni. Kila mtu anachukua chake, tunakufa kila mtu na chake. Tunatia sokoni, biashara inaisha.
Yaani unataka kuuza mpaka msikiti na madrasa?
Bwana Magoso, wewe laana unaitafuta hiyo.
Siuzi mpaka msikiti madrasa nini wakati nauza mali yangu? Si mali yangu mali ya marehemu baba?
Magoso, muogope Mwenyezi Mungu bwana.
Kwa sababu gani?
Mwenyezi Mungu anasema kwamba misikiti yote ni ya kwake yeye. Kwa hiyo hata kama msikiti umejengwa na marehemu baba, lakini tayari ushakabidhiwa kwa waumini. Eh? Bora uje kuuza hii nyumba, uje njoo uuze tu, mimi nitajua pa kwenda.
Yaani mimi niogope kwenda kuuza ule msikiti eti kwa sababu misikiti yote imesemwa kwamba mali ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Mpaka alojenga mzee Makwega.
Eh.
Wewe muda mwingine naye unaonekana mtu mzima lakini unaonekana kama misumari sijui imefyatuka na wewe. Wewe usimsikilize huyo, huyo anakupeleka peleka huyo huyo.
Huyo ana roho mbaya ujue huyo.
Sasa kumbe ule msikiti wa nani?
Wa mzee Makwega. Wewe kakushawishi shawishi ndio mkaubadilisha jina na kuja pale, oh, msikiti. Sasa hivi hauitwi tena wa Makwega na bango mmeweka Majimui, Majimui, Majimui nani?
Sikiliza nikwambie. Ni kweli msikiti ule ameujenga marehemu baba kwa pesa zake. Mimi nina akili zangu kabisa, najua msikiti ule umejengwa na marehemu baba. Lakini yeye ameshautoa sasa, yani kwa waumini yameshaukabidhi, na ndio maana sisi kamati ile imeenda kuusajili kwa jina lingine.
Yaani nyinyi kama mmeuuza ule. Yaani ndo mmeingia cha kike. Kama nyinyi mliuza mkajifanya kugeuza ndo msikiti wa nini? Wa Majimui. Kwamba oh, waumini mmewauzia waumini. Hiyo mimi nakwambiaje mmeingia cha kike. Tunatafuta mteja. Mimi naenda kutangazia na madalali wote. Nyumba zote nne. Yaani hapa tunahesabu nyumba. Msikiti si jina tu. Babu. Mchanga haufukiwi, unahamishwa eneo tu.
Subhanallah. Ona mdogo wangu, ndio alipofikia kaka yako sasa.
Nahitaji dua sana huyo bwana.
Mume wangu.
Ah, mke wangu.
Samahani. Samahani mume wangu nakusimamisha hapa. Tumesimama, nilikuwa na shida kidogo niongee nawe.
Wala usijali mke wangu.
Unajua mume wangu, tumekuwa sisi ni watu wa kuwapa dhambi majirani zetu kwa kutusengenya kwa hivi vitu vinavyoendelea. Sijui kama unafahamu.
Hilo ni kweli mke wangu. Maana imefika kipindi mimi kuna baadhi ya watu wameweza kunikabili hata kwa maneno. Lakini hilo lote linasababishwa na kaka Sefu. Maana kaka Sefu anachanganya udugu pamoja na masuala ya dini.
Na mtapata dhambi sana. Wanafiki wakubwa nyie. Yaani mke na mume mmesinkimala hapa, mna kazi ya kusengenya watu. Yes, mnafungaga nyinyi.
Shemeji, ifike kipindi uwe kidogo na heshima. Sawa? Kwa sababu sisi hatuwezi tukakaa hapa tukakuteta wewe kwa sauti aliyokuwa tunajua kabisa wewe uko ndani na unatusikia.
Una lolote. Ule msikiti mmelisi kwa baba yenu. Lakini wewe ulivyokuwa na roho mbaya, hutaki hata kuona mwenzio anaingia katika eneo hili ambalo unaotaka wewe. Yaani unavyomuona mume wangu hapa unahisi kama akiwepo kuna vitu fulani atafaidi.
Dada, sasa unapoelekea naona unazidi kuvuka mipaka. Tafadhali naomba umheshimu mume wangu. Naomba umheshimu.
Kwa hiyo wewe uamini kama huyo mume wako kichwa chake hakiko sawa, kichwa chake kinafunza.
Unavuka mipaka.
Wewe ukitaka kuamini huyu mume wako kichwa chake kinafunza. Ule msikiti kaenda kujirithisha yeye. Katafuta watu kakaa naye kawajenga, kaenda kubadilisha jina la ule msikiti. Anauita msikiti wa Majimui. Wakati ule msikiti ulikuwa unaitwa msikiti wa Makwega, ambao ndo mrithi halali wa msikiti ule na ndo mwenye msikiti wake. Lakini yeye alivyokuwa mnafiki fisadi, kaenda kubadilisha jina. Humu kuna kitu kweli? Ni funza tupu humu.
Nyie wote mmerithi.
Nyie wote mmerithi. Hebu acha roho mbaya kwa kaka yako.
Shemeji, mimi siko pale kama hicho kwa sababu ya mrithi wa msikiti aliojenga. Mimi niko pale nimechaguliwa na waumini kutokana na elimu yangu niliyokuwa nayo. Kwa ikifika kipindi waumini wakamchagua mtu mwingine kuwa imamu, mimi nitabakia kuwa muumini wa kawaida na sivyo hivyo ambavyo unafikiria.
Humu kuna funza. Sasa kwa taarifa yenu, mrithi wa msikiti ule amepatikana, ambao ni mume wangu mimi, Bwana Magoso.
Ogopa Mwenyezi Mungu dada.
Na mimi ndo bodyguard wake.
Sasa shemeji, sikiza, unasema kwamba mume wako anataka kumwenzi baba.
Upo ndevu, upo nyonyo.
Hivi amesoma dini? Ah, anataka kuleta masiara katika nyumba ya Mungu.
We ni kichaa. Unatakiwa ukaishi Mirembe. Yaani humu ndani kumbe tunaishi na machizi. Wewe umeolewa na chizi? Eh? Ule msikiti ule, nisikilize kwa umakini tena hapo ndo unisikilize vizuri. Mwenyewe alikuwa alijenga nyumba hizi. Upo ndevu, upo nyonyo. Alitofautisha majina tu. Ya kwanza akaita msikiti. Ya pili akaita madrasa. Ya tatu ndio hiyo anaishi Shemeji Sefu na yeye namchola tu. Ya nne ndio hii hapa. Sasa unaposema nyumba ya Mungu ina maana hapa tunaishi kwenye nyumba ya Mungu hapa. Eh?
Na hizi nyumba zote amezijenga yeye marehemu baba yenu.
Astaghfirullah.
We, usiniombee dua za kufa. Zulfa, nilisha kukanya mara nyingi, dua ya kufa usiniombee mimi. Sitaki kufa hapa. Afi mtu hapa. Shenzi nini?
Shemeji, je, nikwambie kitu kimoja. Dini sio hizo akili zenu na tamaa zenu mlizokuwa nazo. Ifike kipindi mbadilike, mrudi kwenye sirati al-mustaqim. Bila hivyo Mwenyezi Mungu atawaadhibu sana nyinyi.
Yaani naweza nikasema chizi karogwa tena. Yaani unavyozidi kuongea ndio uchizi wako kabisa unajionyesha. Yaani mwanzoni uchizi ulikuwa umejificha, sasa hivi nauona sasa unazidi kupanda. Muda si mrefu nitakufunga kama nikupeleke Milembe. Wewe ungekuwa na akili timamu. Hebu fikiria. Ile ni mali yenu. Lakini ulivyokuwa una akili fupi, eti unawakusanya waumini, mnakaa, sijui mnaunda kitu, alafu kinachopatikana mnagawana gawana. Yaani wewe ulisi unakuhusu wewe, unaenda kugawana na watu wengine. Una akili wewe kweli? Una akili? Sasa nisikilize. Hapa sisi ndo tushafika. Ujinga unaofanya wewe sisi hatuufanyi. Upo ndevu. Cha baba yetu, cha baba mkwe, maana usije ukanishushua. Cha baba mkwe wangu mzee Makwega marehemu. Cha mume wangu upo, nipo nacho makini. Chochote kitachoingia pale tunacho. Wewe kusanya waumini wako, nenda kagawane nao. Yaani ulisi wa kwako wewe unaenda kugawana na watu wengine. Wewe si unafunza kabisa mwendawazimu kweli wewe?
Mama kweli shemeji amepata mke wa staili yake.
Na ndio maana unaambiwa siku zote ndege wanaofanana huruka pamoja. Kwa hiyo mimi na Magoso tunaendana. Na wewe na huyo mnafanana akili zenu. Akili kontena, nguvu kisoda.
Ah, alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Mwezi ndio huo ushaandama mdogo wangu.
Umeshaanza. Naam, naam.
Ah, sasa mdogo wangu Nasoro,
Naam.
vipi kuhusu swala la utaratibu wetu tuliozoea wa kuwafuturisha waumini? Tutaweza kweli kuwafuturisha waumini mwezi mzima? Maana naona kama michango ya fadhili bado inasuasua vile.
Ni kweli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu nguvu imepatikana.
Ha?
Nguvu imepatikana.
Alhamdulillah.
Ila jambo hili amelishikilia Bwana Magoso na mali amelianza jambo hili mapema.
Magoso tena?
Yeye ndo kinara atasimamia hili jambo.
Sasa unafikiri kweli ataweza? Na iwapo yeye atalisimamia hili, alafu kama tutakuwa tumeshindwa, waumini watatuelewa kweli?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Naam. Naona mjadala kwamba watatuelewa, tutaeleweka kuhusu nini?
Tunazungumza swala zima la kufuturisha.
Ala. Sasa hujamwambia?
Alishamwambia.
Sasa iko hivi. Yaani hilo swala la kusema sijui la tutaeleweka au hatutoeleweka, hilo niachieni mimi.
Sikiza kaka Magoso, sio tukuachie wewe. Hata hao waliotoa sadaka dhamira yao sio sisi kufanya hivyo.
Wale wana mihela yao mdogo wangu. Wale wana mipesa yao. Yaani unavyofikiria hivyo, ondoa kabisa. Wale wana mipesa wameshatoa, haijalishi watapita. Sasa kama hivyo na maana wangepita kila nyumba waangalie futari gani imepikwa. Ninavyosema niacheni mimi. Kama ni yani kwa mfano, yani kama katika timu ya soka ni ya timu ya mpira wa miguu. Yaani mimi ni midfield. Nane kisheti yenyewe. Yaani ile na, kama natisha napiga huku, naipiga huku yani. Nikiangalia huku naweza nikaipiga huku, huku naangalia huku. Hayo mambo madogo. Kila kitu kimeenda sawa.
Lakini huo mdogo wangu sio utaratibu.
Hata kama ulimpatia kila mtu na kipaseli chake, lakini haipaswi aingie akilini kwamba eti ndani ya mwezi mzima watu wafuturishe siku tatu tu.
Sasa nilichofanya, hakuna kwenye kamati hata huyu sijapeleka kipaseli kwake. Ana mzigo. Na nilichofanya sasa, hata nyinyi kwenu nimepeleka pale, nimewapa wake zenu na fedha kiasi kadhaa.
Nimewakabidhi. Nikawaambia hii ni kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Mtulize nafsi zenu baridi. Sasa kama nyinyi mnaleta hiyo kwamba kutokueleweka, chukueni mfano mmoja tu. Kawanyang'anyeni wake zenu wale, halafu mkaangalia watu wengine wakwenda kuwapa au waumini mnawafikiria nyinyi, mkawapa. Muone kama mtalala kitanda kimoja na wake zenu.
Lakini huo sio utaratibu. Jambo la waumini wote alafu tujipendelee sisi viongozi, huo sio utaratibu wetu.
Sasa waumini wanakosa vipi wakati nimesema siku tatu? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ile siku ya nne sasa kinachofanyika baada ya pale, ukimaliza kuswali pale saa 12, wewe ukiinuka kwako, wewe bwana kwako, mimi mwenyewe nategemea kama nitakuwepo na magani kwangu. Wataona pale kweupe, watajiongeza. Watu wasiishi kwa kukalili.
Ah, mdogo wangu, nimepata mahali pa kuuzia futari jioni hapo barabarani, na mabinti wa kunisaidia nishawapata. Sasa kwa bahati nzuri pale kuna eneo limebaki. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba na wewe ungeungana na mimi, maybe utafute meza uje pale tuuze futari wote. Au unaonaje?
Najua dada, wazo lako uniambia sio baya, ni lizuri. Ila lazima kwanza nipate ruksa kutoka kwa mume wangu. Si unajua siwezi kufanya kitu chochote bila ruksa mume wangu eh?
Jiongeze mdogo wangu. Kila kitu mpaka upate ruksa. Mambo mengine unatakiwa ujiongeze mwenyewe. Hey.
Alafu dada, yani unajua licha hata kumuomba, sawa naweza nikamuomba pia akaniruhusu. Lakini nitakuwa kama nampa mtihani mume wangu swala hilo la mimi kwenda kuuza huko chakula nje barabarani. Kwa sababu hapa mimi ndo mtu pekee ambaye natakiwa niandae futari hapa jioni. Huwa anakuja na watu hapa, mashehe wenzie huko kutoka masjid.
Na yeye anaalika watu. Ila si ndio hao mashehe wenzake?
Muda mwingine mpaka hata wanafunzi wake. Kwa hiyo mimi ndo mwandaa futari.
Mume wangu hawezi kufanya upuuzi huo. Kwa hiyo Bwana Nasoro anajifanya yeye doni. Yaani ukitaka kujua mume wangu hawezi kufanya ujinga huo. Na yuko makini na kile anachokifanya. Hivi ninavyokuambia, alishaenda kuongea na wauza nyama kuhusu ng'ombe wataotoka msikitini.
Subhanallah.
Unachezea watu hapa mjini na chapaa. Watu wana mipango mikali bwana.
Lakini dada, hayo maneno yako si umefunga hayo?
Nani afunge? Nitajaribu mwakani vidonda vya tumbo vikipona.
La ilaha illallah. Kwa hiyo hujafunga?
Zulfa, nimekuambia sijafunga hapa nilipo naumwa njaa mpaka navurugwa. Ngoja nikawashe moto nisonge ugali nijilie mimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
We! We! Unaniombea mimi dua ya kufa? We mwenda wazimu nini? Mimi nimekufa hapa. Unazungumza maneno gani haya? Shenzi mmoja sitaki kunitibua wewe nikashindwa kula. Mtoto una roho mbaya wewe. Unaniombea dua ya kufa eh? Afi mtu hapa. Hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, leo umeipokea salamu vizuri vile inapostahiki.
Naam, nimekuiva.
Bwana Ah, umeiva.
Sasa hivi yani sio mambo ya mzaha mzaha. Sasa hivi nipo vizuri.
Kweli umejipanga. Alhamdulillah.
Sasa
na leta kaifa.
Nasikia hapa Jana walikuja wafadhili hapa.
Ndio.
Wakaacha hapa shilingi 10,000 10,000 wakagawa kwa kila mtoto hapa ndani.
Ndio.
Wewe ilikuwaje jambo hili ukaliacha linafanyika?
Sasa kaka, makusudio ya ile sadaka iliyoletwa ni kwa ajili ya vijana watoto wa madrasa. Na ndio taratibu ilivyopangwa. Na mimi sikufanya mabadilisho yote, nikachukua zile pesa nikakabidhi vijana kama inavyostahili. Sasa naanzaje kukaidi taratibu hiyo? Nimefanya kama ilivyotakiwa.
Yaani Nasolo, hivi walau kama baba angekuwa ametuachia sisi lori la urithi, wewe ungefanya hicho ulichokifanya? Au wewe unadharau yani juhudi kubwa, kazi kubwa aliyofanya marehemu baba?
Yeye alijua ubora wa kuacha vitu hivi na hakutaka vile unavyotaka wewe. Na kumbuka dini ni sheria na si kwa matakwa yako wewe au yangu mimi.
Wewe kichwa chako hicho hakina nani, kuna misumari imefyatuka huko. Na ingewezekana nikakuazima kichwa changu nikakupa wewe, na kwa hiyo nafasi uliyokuwa nayo hicho kichwa chako ungekitupilia mbali, usingekihitaji tena. Wewe unaacha shilingi 10,000 10,000 unachukua watoto wadogo tu wengine mpaka kamasi inachilizika. 10,000 mtoto mdogo anapewa hapa shilingi 10,000. Wewe unaangalia tu, unabaki unaangalia. Wewe namna gani bwana wewe? Yaani katika siku ulionikera
kaka.
Naam.
Unajua hakuna kitu kibaya sana katika dunia hii kuleta maskhara katika masuala ya dini, haswa kuharibia watu ibada zao. Hii ni jambo baya sana.
Nilijua tu. Kwa nini una roho mbaya wewe Nasolo? Eh? Kwa nini unakuwa na roho mbaya hivi? Yaani mimi wakati mwingine kuna jambo nataka kulifanya au nikilifanya basi wewe roho yako inakuwa yani inakukereketa. Kwa nini lakini? Nakwambiaje? Pamoja na huo ustazi wako, mimi ni kaka yako. Acha roho mbaya.
Lakini kaka, mimi simaanishi kama nimekukosea wewe adabu. Ila kama kuna jambo umelikosea lazima nikusawazishe. Kwa sababu mimi nimepata taarifa kwamba wewe leo umeswalisha swala la dhuhuri pamoja na alasiri. Haya, kwa elimu gani uliokuwa nayo? Hali ya kuwa wewe hata suratul Fatiha yenyewe hujui. Uone kama huu ni mtihani.
Yaani hapo inaonyesha wazi kabisa jinsi ulivyokuwa na roho mbaya. Mimi pale nimeswalisha. Nimetoka pale kwa taarifa yako, watu na mikono tumefanyaje? Tumepeana. Na wanatabasamu kabisa. Hakuna mtu hata mmoja alionyesha kwamba bwana akachukizwa kwa mimi kitendo changu pale. Alafu zingatia kwamba kwa sasa hivi level niliyofikia mimi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, pale ni nawapeleka nawarudisha. Allahu Akbar. Na nile Samia niko vizuri. Hiyo unachosema wewe surati nani hiyo unaong'ang'ania wewe ni kwamba mpaka kwanza mimi ile swala za mchana hautoi sauti. Nani anaisikia habari hiyo? Na wale hawajasema chochote, ila wewe kinachokutatiza wewe una roho mbaya. Hiyo roho yako mbaya kwangu mimi haisaidii. Mimi kaka yako. Kikubwa watu pale kama hujui, watu wanakusema wewe vibaya. Mimi nakuchana live. Mpango wako ule unavyowaswalisha watu pale tarawih, Allahu Akbar, unasoma zile sura zako ndefu, sio unazitoa wapi mwenyewe ndefu. Watu unawachelewesha pale masaa kibao, wakati misikiti mingine huko watu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fast dakika kadhaa watu wanajisapia. Wewe unasomesha ndefu kama unamswalisha mkeo, watu hawapendwi. Ila kama wanaficha ficha, mimi ndo nakuchana live sasa.
Allahu Akbar. Huu ni mtihani sana. Sasa kaka, nikwambie tu kitu kimoja. Au ndugu zako ambao wanakupa wewe mikono na mnapeana hongera kwa kile ambacho wewe unakifanya. Nini mnahitaji mwende mkasome. Na kuonya kabisa.
Kaka, ili mimi nakupa onyo, nenda kasome. Ukishasoma haya mambo mengine yatakwenda tu kaka, haina tatizo. We kama unautaka uimamu utaupata tu, lakini kasome. Tena hilo neno kukunionya hilo. Wewe huwezi kunionya mimi wewe. Nakwambia na Solo huwezi kunionya mimi. Yaani oh, mimi nakuonya. Wewe unanionya mimi wewe? Unaanzia wapi? Hayo maneno kaambia wapuuzi wenzio.
Lakini kaka, mimi nasisitiza soma.
Nishasoma sasa. Mbona watu wamenyamaza kimya pale?
Bado lakini kaka, ukisoma utakuja kuona umuhimu wake.
Toka na roho yako mbaya wewe. Wewe wale wachana nao. Yaani wale wote wawili akili zao zinalingana. Sefu na Solo wote akili zao moja. Ila nimegundua kitu. Ni kwa nini marehemu Mzee Makwega baba aliamua kujenga msikiti na kuupa eneo zuri na kubwa tofauti na hizi nyumba tunazoishi.
Sasa kwa unataka kuniambia kwamba shemeji Nasoro yuko sahihi na anachokizungumza
Katika lipi?
anavyosema kwamba ule msikiti ni nyumba ya Mungu?
Yaani ipo hivi mke wangu, hakuna chochote duniani hapa sio cha Mwenyezi Mungu. Yaani vitu vyote ni vya Mungu. Ila nikwambie kitu. Marehemu baba Mzee Makwega aliamua kujenga nyumba hii, akajenga madrasa, akajenga ule msikiti na nyumba ile Nokase. Alinunua viwanja yeye mwenyewe, alinunua tofali yeye mwenyewe, aliitisha mafundi yeye mwenyewe, pasi na mtu yote kumsimamia. Hivi nikwambie, kama angeamua ule msikiti, angeamua tu kwamba asiuite msikiti, iwe nyumba ya kuishi kama hii, angetokea nani wa kuja kusema bwana kwa nini hujaita huu msikiti? Angetokea wapi?
Hapo naanza kukuelewa. Haki ya Mungu. Mimi mwenyewe nilikuwa najifikiria, kwa hiyo hizi nyumba za Mungu. Kwa hapa sisi tunaishi kwenye nyumba ya Mungu. Ila tuachane na hayo. Leo ni Ijumaa. Sijakutia machoni kabisa. Ulienda kuswali, ulienda wapi?
Nilijua utakuja kuniuliza ili umeona mchana umepita au kuniona pilika pilika hapa. Najua tu lazima ungeniuliza. Sasa achana na hichi kichwa. Mimi siku zote nakwambia achana na hichi kichwa changu, akifanana na wale mabwege wawili wale. Unajua nini? Iwe Ijumaa hii ya leo, kwa nini mimi sikuswali pale? Wewe achana na hichi kichwa. Jua nimetoka hapa nimeenda mjini huko. Nikaenda kujichanganya kwa wafadhili huko.
Wafadhili?
Watu wenye mipesa yao hao. Yaani watu matajiri.
Wewe. Ehe.
Basi baada ya kukutana nao huko nikaanza kujitambulisha. Mimi bwana nimetoka katika ule msikiti wa Mzee Makwega, marehemu Mzee Makwega, ambao sasa hivi msikiti unaitwa Majumui. Na mimi sio tu mimi ndio kijana wake. Ah, wewe mbona hatujakuwahi kukuona? Nikamwambia mimi nilikuwa zangu naishi mbali, ila ndo nimekuja sasa hivi nipo na ndo tunasimamia harakati pale. Neno linasema harakati. Basi na mimi nikamwambia na mimi naendesha harakati pale. Basi wakaanza kuniambia basi haina shida.
Ehe.
Sasa tulikuwa tunakusudia kuleta sadaka pale. Kuna mitumba, mabalo ya mitumba ambayo ni ya mabaibui, sijui magauni magauni, kuna maboksi 4 sijui ya viatu, kuna doti 60 za kanga.
Wewe. Eh?
Sasa wewe unajua unachostuka sasa hivi ninavyokuhadisia, mimi nilistuka zaidi, isipokuwa walitaka nisijionyeshe tu pale. Wale mabwana wasigundue kama mimi akili haitulii. Basi sasa huo mzigo tunabidi tukakukabidhi ufike kule ukawagawie mayatima, wajane, sijui watu wasiokuwa na uwezo, ili na wao siku ya Idi wapendeze.
Wafurahikie Idi hiyo kwa vizuri kabisa, waondoke na mambo hayo unyonge sijui na nini.
Aya, mniambie mpango wako umefanyaje?
Wewe masiala na kichwa changu ni. Sasa ninachokwambia mke wangu, kuanzia kesho tafuta wateja wa jumla, wakanga, wa viatu, hayo magauni tunataka tuchambua machache machache tu, sawa? Lakini viatu vyote tafuta wateja, kanga zote tafuta wateja. Mzigo ukifika mimi nakuachia.
Yaani mume wangu kwa mambo hayo, yaani ndio unafanyaga nikuone kila siku mpya.
Kweli.
Yaani wewe ni mwanaume mwenye akili kuliko wanaume wote. Hapo tu ndo uwaga unanifurahisha.
Na mimi ndio maana kwanza naamini hakuna mwanamke mwenye kuelewa mambo kwa haraka kama wewe.
Watoto wa mzee Makwega.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Lahu ma fis samawati. Hapa hani naye hajanielekeza vizuri, sikaandikaje.
Mke wa Bwana Nasoro.
Allahu la. Dada huyo, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nikupokee?
Huu mzigo. Kwanza natakiwa unisikilize kwa makini. Hapa nimetoka kwa mke wa Mzee Sefu. Mkifuata ushauri wangu mimi, wewe na mke wa Mzee Sefu, mbona mtafurahi sana. Nimewaletea mizawadi.
Mashallah.
Mimi ukiishi na mimi vizuri ukafuata ushauri wangu, kila ninachokuambia, mbona utapata vitu vingi sana. Yaani nitawapa mizawadi, nitahakikisha kila Ijumaa mtapokuwa mnaenda msikitini watu wanawashangaa, maana mtakuwa ng'ari ng'ari. Ukiingia mke wa Bwana Nasoro yule yule. Kikubwa tu muishi katika akili yangu. Mimi sina roho mbaya ujue.
Dada bwana.
Na huu ni mwanzo tu. Huko mbele tunakuelekea mambo yatakuwa ni mazuri sana. Maana kuna mibaibui. Kuna mimi tandio mama mavitambao. Mtu akiwa na mimi, ishi na mimi, wanasema ishi na mke wa Magoso. Kuna mavitambao humu mama.
Lizuri.
Kuna mitandio.
Nani amekuambia kipimo chako cha bibi? Mbona imelingana kabisa na mimi?
Mimi nikimwangalia mtu najua tumbo lake likoje, kifua chake kikoje.
Alafu linanukia kama Dubai Dubai.
Ah, shoga yangu, sitaki kujua la Dubai au la wapi. Wewe huwa umepewa zawadi natakiwa ushukuru. Kila Ijumaa mtakuwa mkiingia msikitini kule. Mnaenda ng'are ng'are. Mingine utaenda kuifukunywa mwenyewe.
Asante mwana dadangu, Allah akufanyie wepesi mambo yako.
Hayo ni mambo mazuri. Hayo ni mambo mazuri.
Allah akujalie mwaya.
Usijali. Ndo kajikwatue sasa.
Kweli.
Bwana Nasoro akija vurugu. Haya bwana.
Asante sana. Hii navaa kesho tu.
Alaikum salam. Salamu alaikum.
Kwa bwana na matatizo huyu. Wa alaikum salam.
Tena bwana, imekuwa kheri kabisa, maana muda mwingi tunakupigia simu yako inasemekana haipatikani.
Simu nilizima.
Ulizima wakati tunakuona kwa mbali kabisa umeshikilia simu iko sikioni hivi. Ha? Sasa tuachane na hilo bwana. Imekuwa jambo la kheri hapa kukutana. Lakini sisi tulikuwa tunakuja ili tuweze kukaa chini sisi sote kwa pamoja. Kuna utaratibu ambao umezoeleka pale msikitini kwetu. Kila inapokwisha Ramadhani, kamati inakaa ili kuangalia wale watu wasiojiweza kuwapatia zakatul fitr. Sasa tumeona mwaka huu ili swala tulifanye mapema isije ikatokea kama ilivyotokea mwaka jana. Unajua mwaka jana familia sita tulizisahau. Uongo?
Ni kweli kabisa.
Sasa isitokee.
Basi Mungu mkubwa. Mungu mkubwa. Unajua ni nini? Ile orodha yenu ya mwaka jana mimi nimeiona na bahati nzuri nimeshaifanyia kazi. Kila mtu nimemgawia cha kwake.
Sasa wewe Mogoso, mbona kuleta vitu vya ajabu? Wewe unajua sheria na kanuni za ugawaji za zakatul fitri au wewe unakurupuka tu?
Na Solo usinivuruge ujue. Ujue sio kila kitu ninachokifanya mimi unazoea, unapenda sana kunipinga.
Toro mdogo wangu, hiyo njia unataka kupita wewe, mtakosana na kaka yako. Wewe tafuta njia nzuri kabisa ambayo mtahakikisha sisi wote tunafika kwa pamoja. Sawa mdogo wangu?
Mke wangu pamoja na kaka pale na shemeji yangu,
Mm. Mm.
kama Mwenyezi Mungu atafanya wepesi leo mwezi ukaonekana,
Inshallah.
basi kesho kutakuwa na ugeni hapa, baadhi ya mashehe, mausazi wenzetu pamoja na wanafunzi wangu pale, tutakuja kushirikia pamoja hapa Idi, tusherekee kwa pamoja inshallah.
Inshallah.
Hodi. Karibu. Pita tu, mlango kwa wazi.
Bora leo nimwakuta wote, maana nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Mshenzi. Yaani unakuja kwenye nyumba ya mtu hujatoa taarifa, unafika unaingia ingia tu. Yaani wewe ni sawa sawa na mbwa, tena mbwa mwenyewe mbwa koko. Yaani jibwa fulani hivi ambaye hata chakula halijala. Wewe unakujaje kwa mtu hujatoa taarifa? Wewe ulishinda hata kunipigia simu mimi. Mimi nimekuita hapa wewe.
Yaani leo unaniita mimi mbwa? Kunibebesha mizigo mtoto wa watu usiku mzito ule mbio mbio na mizigo. Bro, mimi ndo yule kijana niliyepandisha na kushusha zile mizigo za mabaibui na vitambaa na kanga. Ila kuanzia hiyo siku mpaka sasa hivi mke wako hajanilipa chochote. Mpaka sasa hivi nataka hela yangu.
Sinatosha.
Fresh.
Sasa bwana mdogo, swala lile la kwamba kesho kama mwezi ukiandama kushereheka pamoja Idi tukiwa hapa mimi na mke wangu, nafasi hiyo haitowezekana. Kwa sababu kuna sehemu tumepewa mwaliko na hakufanyiki lolote bila sisi kuwepo.
Bila sisi kuwepo.
Maana sisi ndo watu muhimu kule.
Na wewe si umesema kwamba utakuwa sijui na mashehe wenzio, sijui maustazati, sijui nini. Wewe utaendelea tu kushirikiana na mashehe wenzako, muendelee kupeana mawaidha.
Sisi tumealikwa huko kwa sababu hiyo hafla ya huko sisi tumealikwa kama watu muhimu, ndo wageni rasmi.
Basi inshallah mimi naombea dua inshallah.
Subiri basi nachukua simu.
Wewe unanipiga mimi hela? Yule kijana si ulisema umeshamlipa?
Yule kijana mume wangu alikuwa ananitaka. Pale pale alikuwa ananifuata tu, sijui ndo anataka.
Unasemaje? Sasa mimi nampa hela yangu.
Sikia. Sikia. Wala hata alikuwa anitaki. Pale si nilikuwa nilikuwa nazuga wale wasinani.
Sasa kwa umenipiga? Nakuuliza, kwa hiyo hela yangu mimi umenipiga?
Kwani wewe unipigage? Wewe unipigage?
Wewe mpuuzi nini wewe?
Wewe unipigage? Mara ngapi unanipiga?
Yaani mimi dili sasa hivi zimeanza kukaa vizuri, unaanza yani unanipiga hela mimi?
Wewe ulishanipiga sana. Wewe ulishanipiga sana mwanangu. Wewe usikia wewe tutakuja kuumizana, sikia tuna issue nyingi sana.
Nitakupasua.
Hapo ukianza kunitoa makovu mwanangu tutashinda kupiga madili. Niache tu.
Wewe usijifanye mjanja mdodo wa kienyeji wewe.
Hata ukiniumiza madili utapigaje wakati mimi ndo bodyguard wako? Mimi ndo mlisi.
Sasa bodyguard unanipiga? Hebu twende ndani.
Kaka vipi? Imekuwaje hiyo hali?
Boda boda shemeji.
Kaka, sio bodaboda. Huyu shemeji yako wivu wake ndo kasababisha yote.
We, pombe bado hazija kutoka?
Sasa mbona mimi sielewi hapa? Wewe unasema boda boda, wewe unasema wivu, mara pombe. Sasa mimi nielewe lipi hapa?
Amevurugwa huyu.
Wa alaikum salam.
Nisikilize mimi ndugu yangu.
Ndiyo shaka, niko nyumbani bwana.
Wewe niangalie.
Allahu Akbar. We. Kwa hiyo kila mtu amesambaziwa. Hebu nitumie shaka wangu na nitumie sasa hivi. Haya.
Kuna nini mume wangu?
Kanyaga twende, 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 kanyaga twende. Mama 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 mama. Awe mama yo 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 yo. Awe dada we. Thamani ya penzi chumbani, pesa dambu dambu, watukome kazi watotoni, washike na adabu, kidogo chetu kikubwa cha barabu, manji Bakhresa na penzi letu tunawatwanga, tunapepeta kidogo chetu kikubwa cha barabu, manji Bakhresa na penzi letu tunawatwanga, tunawapepeta.
Mpira wangu na ucheza kila siku na ubembeleza, mpira wangu na ucheza kila siku na ubembeleza, naingia goli mpira huo.
Kanyaga twende, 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 kanyaga twende.
Ule utamu nasikia raha utamu, tele biti nasikia raha utamu. Hare kanyaga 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 twende, kanyaga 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 twende, kanyaga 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 twende. Nakupenda sana mpenzi wangu, acha waseme.
Meneja Ono
Oh, malimuzie
Presida Kibakuri
sambamba na Sufian Kumba Patarao
Magoso na kati ya Tegeta Babu Kayu na kati ya Bonyoko Pimwa Lake Production.
Twende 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 twende.
Subhanallah.
Video hii wala ina haja ya kudanganya. Hii clip ametumiwa kila muumini, na hii clip ametuma Imamu Shaban. Ngoja nikwambie kitu kimoja kaka. Yaani Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
amesema mtu yoyote atakayefanya tukio la mahaswi siku kama ya jana, siku ya Idi, basi ujue ameenda kufanya tukio siku ya hukumu, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa hukumu kwa waja wake, alafu wewe siku ile ile ukafanya tukio. Hebu jiulize, utakuwa huko kwenye fungu gani? Hili umekosea kaka. Labda nikwambie kitu kimoja kaka. Kuna watu jana wamefanya maasi na wengine wameshapoteza maisha, wako momchwari wanasubiri kwenda kuzikwa. Hebu jiulize, hawa watu wanaenda kumjibu nini mbele ya Allah? Nyinyi mmepata fursa, mmepata majeraha hayo, Mwenyezi Mungu anawapenda sana. Mnapaswa kubadilika na kufanya toba.
Kaka, nakuahidi kuanzia leo mimi sitohusika na masuala ya msikiti, madrasa wala nini. Na ninakuomba kaka, nenda kaniombee radhi kwa waumini wote, na vile vile ninakuomba ndugu yangu, nielekeze kwa shehe au mahalimu yoyote nikasome dini yangu, maana nikisema nitasoma kwako yawezekana ukanionea aibu kwa sababu kaka yako. Naomba unielekeze mimi kwa mahalimu yoyote niende nikasome dini yangu kaka.
Sio akutafutie wewe shehe ukasome wewe dini yako. Mimi mwenyewe nataka nikasome dini yangu shemeji. Zulfa, nataka nikasome.
Mashallah.
Kuna mtu anataka kwenda motoni? Nataka nijue dini yangu vizuri ili na mimi niweze kufanya mambo mema. Wewe unataka ukasome peke yako?
Allah anaangalia nyoyo, wala angalii sura zenu wala kwa mali zenu mlizokuwa nazo. Anaangalia mioyo. Hata wewe hilo jilalo ulipata kwa kupiga chupa na mkeo litabakia kuwa kovu, wala haangalii hilo, anaangalia moyo wako. Je, umebadilika kweli? Hakuna kingine. Basi inshallah nenda kwa Sheikh Yakub ukaisome dini yako ili ujue uzuri na raha ya dini yako.
Basi tunashukuru kaka. Mimi na mke wangu tunakwenda kwa Sheikh Yakub tukasome dini yetu ili tujue raha na uzuri uliomo ndani ya dini yetu.
Allah asimamie.
Amina.
Adui.